Tulime tangawizi bwana, tulime tangawizi. Hakikisha mwaka huu unalima tangawizi. Wewe ulishaisikia wapi mtu anayelima tangawizi analalamika, oh, hakuna soko, mwaka huu imenikata, nimelima lakini sijapata chochote? Haushtuki tu. Hebu chukua namba iko hapo, tupigie, tucheki WhatsApp, tuweke appointment ya kuja kufanyia survey shamba na kila kitu, au tunaweza tukakulimia kabisa kwa makubaliano maalum, ukalima tangawizi na ukavuna. Wenzenu wameshaanza. Anza kujipanga mapema. Kwa experience yangu, wengi sana wakifika msimu wa kulima tangawizi wanashindwa kwenye gharama za mbegu, lakini hii yote ni kutokana na kuchelewa kujipanga. Tutafute tukupe description mapema namna gani unaweza kulima tangawizi. Sawa? Sisi tunakufanyia survey, tukifanyia survey tunakushauri huko huko shambani, tunakaa tunaandika, tunakushauri, tunakupa description za gharama, kila kitu ambacho kinatakiwa, unabakia wewe tu kuanza kutekeleza. Kwanza utashindwaje kulima tangawizi wakati tangawizi sio lazima utumie mbolea ya dukani? Sio lazima utumie mbolea ya kiwandani. Unaweza ukatumia mbolea ya samadi, ukapandia vizuri safi kabisa, ukalima tangawizi na ikakubali na ukavuna na ukapiga hela. Hashtuki wanaolima tangawizi kila mwaka, hakuna anayelalamika kwamba imemkata, hakuna anayelalamika kwamba mwaka huu nimelima sisi sijapata chochote. Hauoni watu wako kimya eh? Angalia kwenye upande wa mazao mengine, umeona watu wanavyolalamika, lakini kwenye tangawizi umeona watu wanalalamika. Watu wapo kimya kwa sababu wana uhakika, wanachokilima kitauzika, wana uhakika wanachokilima kitaisha. Bado wewe tu kulima tangawizi, usilime kimazoea, badilisha mazao. Kuna zao moja ukilima tu msimu mmoja umemaliza kila kitu. Hakikisheni mnalima tangawizi. Namba ya simu hiyo hapo. Anza kufanya booking, anza kufanya survey mapema, tuanze kujiandaa. Hiyo imeisha, sitarudia tena. Hiyo ni kodi, hiyo ni siri kabisa nimekuelekeza.